Wakihutubia wanahabari, wazee hao wanataja uteuzi wa viongozi serikalini kama njia moja ya kurudishiwa shukrani kwa kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Wazee hao hata hivyo wana ombi moja kwa kiongozi wa taifa.
Kwa sababu katika taifa letu la Kenya mwaka mingi sana tumewacha nyuma kimaendeleo, hata kwa wadhifa, na leo ametuonesha ya kwamba hata sisi ni binadamu. Zamani sisi we are counted as a second citizen. Leo ametuweka katika map ya Kenya ya kwamba hata sisi tuko tunaishi, tunatambulika, na ametupatia wadhifa wengi kama vile walitangulia walisema. Hiyo ni shukran sana, na tunajua ya kwamba Bwana Ruto, wewe watu wa Isiolo tunajua na tunafahamu ya kwamba unatupenda na hata sisi tunakupenda hivyo, na uendelee kutufanyia mema, na sisi tuko na wewe ima faima. Kwa kila jambo tuko na wewe, tunashukuru wewe bila hata sisi kueleza, wewe unatufahamu na unatupenda. Na umetuambia juzi wakati ulifika hapa, nyinyi mmewachwa nyuma, na ni kweli, na hakuna rais ambaye aliona mbeleni sisi tumewachwa nyuma, na wewe ndio umetutambua tumewacha nyuma. Shukran sana kwa hayo yote umenena.
Taifa la Kenya lilipata uhuru, hatujawahi pata kile kinaitwa national cake. Leo tumepata kwa serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Tunamshukuru zaidi. Na tukimshukuru zaidi, Mheshimiwa Rais, ningetaka ujue ya kwamba miaka zote zilizopita tangu Kenya ilipata uhuru, tulikuwa tunavumilia tu kuwa Wakenya. Lakini leo tunajivunia kuwa Wakenya kwa sababu tumepata haki yetu. Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Haki yetu leo umetupatia kwa sababu tulikupa haki yako. Nashukuru zaidi kwa niaba ya jamii ya Gabra. Pengine sikutaja jina, kwa majina naitwa Omar Godana ama kwa jina maarufu naitwa Omar Gabra. Nimesema haya ili iwe very clear to you. National Cake Chair haikukuwa kazi rahisi, lakini ulisema hata kama wao ni jamii ya wafugaji, ulisema background yangu pia ni mfugaji, wacha niwape haki yao, na umetupatia haki yetu. Tunashukuru Mheshimiwa Rais. Yako ya taifa la Kenya ni kubwa. Kuna viongozi wengine ambaye wamesahaulika, ambaye ni wale waliopigania uhuru ya taifa la Kenya. Hata wazee wetu wale walipigania uhuru ya Kenya hawajawahi kutambuliwa vilivyo kama heroes ya kutoka Northern Kenya, ambaye ni kutoka Isiolo na kuendelea mbele. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati barabara ilikuwa inatengezwa kutoka Isiolo mpaka Moyale? Kuna heroes ambaye walitembea na mguu all the way 535 kilometers kwa miguu, hiyo basic right ya lami kupigwa. Mimi nikiwa mmoja yao. We have never been recognized by any, na tunaomba ni sisi pia ututambue kama.
Wakisema Nuh Ibrahim ana tajriba na uwezo wa kuhudumu katika wadhifa huo.
Jina naitwa Mheshimiwa Kamila Warsame, nominated MCA, County Assembly of Isiolo. Special Elect on Gender na chama ya UDM Kenya Kwanza. Kushukuru Rais wetu wa Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa wadhifa huu ya CEO Sport, Arts and Social Development Fund kwa kijana wetu wa nyumbani Nuh Mohamed Ibrahim. Ni shukrani kubwa sana, si nafasi kidogo, ni nafasi kubwa na we cannot take it for granted. Tunamshukuru sana sana, na shukrani zetu za dhati zimetoka kwa roho na tunamshukuru. Ya pili, kwa rais wetu William Samoei Ruto, huyu kijana ambaye umempea hii wadhifa ni kijana ya jamii, ni kijana ya jamii yote, jamii ya ufugaji, jamii ya wakulima ambao wanaishi Isiolo, jamii zote, ni kijana ya jamii yote. Tunamshukuru. Tunajua kwamba hatakuangusha kwa kazi uliompatia, he is up to the task. Ni kijana ambaye atakuwakilisha na hatakuangusha kwa kazi zake. Sisi kama viongozi na kama watu ambao wanaishi Isiolo, tunakuaidia, tunakupea, tunakuhimizia kwamba rais, tunakupatia wewe support ya kuendeleza manifesto yako Na tunasema asante, asante sana.